Na kwa mtu yoyote bana ambaye anahitaji kufika Norvege bila kupitia kambi, anafanyaje?
Mingi. Kia kwanza, njia ziko mingi sana za kukuya muhimu eneo.
Tungetaka kujua mziki huu uliingiza pesa kiasi gani, kwa sababu watu wanalalamika bwana, inakuwaje msanii ana namba nyingi alafu maendeleo yake hayaonekani, mabadiliko hayaonekani? Hivi ili mziki uliingiza pesa kiasi gani? Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Matty na Wasanii, na leo mwalikwa wetu ni Jannick jeezyman ambaye ni Mkongomani anayefanya kazi yake Norway, Norvege, na tungetaka kujua mambo mengi kuhusu yeye. Yeye ndiye aliyefanya Esther Mamy kuwa msanii wa kwanza Kongo wa kike mwenye numbers kubwa YouTube. Plus de 8millions de views. Kuna njia gani anatumia na anaweza kufanyaje ili kusaidia watu wengine ufikie hiyo namba? Tutakwambia. Na pia kuna vitu vingi ambavyo tunavisikia Ulaya, sijui kuna sehemu mtu akiwa na njaa anaenda tu kula, ni ya serikali. Vitu vingi anatuambiaga kuhusu Ulaya, lakini tutamuuliza na tutaweza kujua mambo mengi kuhusiana na yeye na mziki wake pia. Basi kwa pamoja nami Matty Hamis kuweza kusikiliza kipindi hichi hapa cha Matty na Wasanii kutoka SEJE Media. Moja kwa moja tuende kwa mwalikwa wetu. Karibu sana Jannick jeezyman kwenye kipindi chetu cha Matty na Wasanii.
Naam, ndugu mtangazaji Matty Hamis, asante sana kwa kunialika kwenye kipindi.
Bana, moja kwa moja tungetaka kujua hivi ulipofikaga Norway mara ya kwanza ni kitu gani ambacho kilikushangaza?
Kitu cha kwanza ambacho kimenishangaza kipindi tunakuja huku ni majengo. Hiyo ni moja, na nyingine hali ya hewa ni mbaya sana.
Na tungetaka pia kujua hivi ni kitu gani kigumu kupata huko Norway?
Swali nzuri sana ndugu yangu mtangazaji, asante sana kwa kuniuliza hilo swala. Kitu kigumu sana kumiliki hapa katika hizi nchi za Ulaya, nyumba ni kitu kigumu sana kumiliki. Hiyo nafikiri ni sehemu kote duniani. Kumiliki nyumba sio mchezo, sio mchezo kabisa.
Hivi ile mambo ambayo waga tunasikiliza, tunasikia watu wanaongea kwamba huko Ulaya bana, huko Norvege kuna sehemu ambayo mtu wote ukiwa na njaa unaenda tu unakula for free. Ni kweli?
Hizo habari kwa kweli siwezi kuficha, hiyo sio kweli, sio kweli kabisa. Sehemu pekee kwenye unaweza kula bure ni sehemu za sherehe, sehemu za birthday, ndio sehemu pekee naweza kukuhakikishia ukaalikwa na ukaenda kula bure. Zingine sehemu kote ni malipo. Kwa hiyo asiyefanya kazi na asile, iko hivyo.
Na kwa mtu yoyote bana ambaye anahitaji kufika Norvege bila kupitia kambi, anafanyaje?
Mingi. Kia kwanza, njia ziko mingi sana za kukuya muhimu eneo ambazo mimi nafahamu kama mimi kwa sababu nilibahatika kusoma kwenye website ya makao makuu nini kipi kinahitajika ili mtu apate nafasi ya kukuja huku. Moja, kuna hii ya mimi kuwa kama vile reference wako. Nikiongea hivyo kwa maana ya kusema kwamba mimi ambaye mwenyewe niko kwenye hii nchi, nimeishi miaka za kutosha, nimetimiza masharti ya hii nchi ambako napoishi mimi hapa Norway. Kwa hiyo kuna namna ya kukutumia we invitation na ukakuya kutembea bila matatizo. Na kingine ambacho nafahamu ni kwa mtu ambaye iko na passport ya Kongo, ni ngumu sana yeye kwake kupewa visa kuja kutembea kwenye hii nchi hapa, kwa sababu wanaamini kwenye nchi yetu tuna mavita mingi sana. Kwa hiyo ili wakupatie visa unatakiwa uwe mtu fulani ambaye ni muhimu na unaaminika, wajue kwamba utakuja kutembea na hautarudia, yani na utarudia. Lakini kwa ule tu mtu wa kawaida iko na passport anakata visa, anajaribu kulomba, yani anakata ticket, anajaribu kulomba visa ili wamruhusu, sidhani, kwa sababu hiyo tayari Makao makuu imeshaandika mtu wowote mwenye anatokea Kongo na ana uwezo wa kukuya kutembea kwa staili ya kuona nchi, sidhani.
Jannick jeezyman, wewe ni mtu ambaye ulimfanya Esther Mamy kuwa msanii wa kwanza wa kike Kongo mwenye namba kubwa kwa wimbo mmoja. Yaani wimbo wake ndio wimbo ambayo unaongoza kwa wasanii wa kike kuangaliwa na watu wengi zaidi YouTube. Sasa hivi ana zaidi ya view milioni 8, 8millions zaidi. Tungetaka kujua mziki huu uliingiza pesa kiasi gani, kwa sababu watu wanalalamika bwana, inakuwaje msanii ana namba nyingi alafu maendeleo yake hayaonekani, mabadiliko hayaonekani? Hivi ili mziki uliingiza pesa kiasi gani?
Yeah, asante kwanza kwa kuniuliza hilo swali, kwa sababu hakuna mtangazaji yoyote amewahi kunisogelea na kuniuliza mio hilo swala. Na hiyo ni mbaya sana kwenye upande wa watangazaji ambao wanajiita watangazaji hapo kwetu Kivu. Hiyo ni kitu kikubwa sana kilitakiwa kifuatiliwe na kusogea kwa kina kabisa kujua ilikuwaje. Mie na kabla siyajibu nasema asante Matia Misi kwa kuniuliza hilo swali na ongera sana kwa kufikiria kuniuliza hilo swali, kwa sababu mtu tu hawezi kufanyikiwa na hawajui mtu alifanyikiwa aje. Hapana, lazima kukue mizizi ambayo iko nyuma ya hiyo kitu, na ni muhimu sana kwa jamii nzima. Okay, mi nataka nijibu hilo swala la Esther Mamy. Esther Mamy, katika kutumika kwangu mimi na Esther Mamy na Bendera na Tina Magambo pia, kwa sababu ilikuwa ni timu ambayo yenyewe imeanzishwa kwenye hiyo kipindi. Ilikuwa ni timu kabisa ambayo yenyewe ilitakiwa ipige hatua kwenye tasnia ya muziki, si ndio? So iko hivi, mimi kama mimi sijabahatika kuona kiasi kikubwa kia hela ambacho kimeingia kwa zile viewers zote, isipokuwa ambazo mimi nilibahatika kushuhudia na nikaona kabisa kwenye system nzima ya mali ya Esther Mamy ilikuwa ni 30,000 za Norvege. Hiyo ni kama vile $3000, si ndio? Na mwenye atakuhakikishia hii ni Cedric Bendera pale kwenye tulikuwa tukishirikiana na yeye, alikuwa na access ya kuingia kule akishuhudia na akiyaona hayo mambo yote kwenye upande wa lugha wa Francais. Mimi nilikuwa nikiyaona huko kwenye lugha ya Norwegian. So ni hela pekee ambayo mimi nimeshuhudia kwenye system nzima. Lakini hizo viewers, ingelikuwa hizo viewers alizipata kwenye upande wa Spotify, kama sai Esther Mamy ni kitu kingine kabisa. Yani niko na nani na kuhakikishia, kwa sababu biashara muziki naijua bien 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 bien. Najua wapi kwenye pesa iko, najua wapi kwenye pesa hakuna. Ingelikuwa ni kwenye upande wa Spotify, mimi nakwambia Esther Mamy sai kama anapeleka Uvira mbali mno. Endelea kushikamana na nikatafuta wengine pale banaongeza nguvu, tunaungana. Mimi nakwambia kwa hii muda Esther Mamy anapoteza, mimi nakwambia kama Uvira sai manake me safari bado ni ndefu mno. Safari bado ni ndefu mno. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo mimi nimebahatika kushuhudia.
Na tungetaka pia kujua, kwa sababu hadi sasa hivi hatujajua kwamba kipi kinaendelea. Je, mliachana vipi na Esther Mamy wakati mlikuwa mnaweza kutengeneza pesa? Kwa nini hamkuendelesha ili mpige pesa zaidi? Ilikuwaje mpaka mkaachana?
Kilichotokea kati ya mimi na Esther Mamy ni kitu kidogo sana kabisa. Ni kipindi Esther Mamy niliona mambo yanabadilika ghafla tu, unaelewa, nikajua huyu pengine anaonyesha alama ya kutaka kutumika na mtu bora zaidi yangu mimi, mtu mwenyewe ananizidi mimi maujuzi, ananizidi kila kitu, kuanzia kipato, maujuzi. So ukishaona vile mtu tayari unajua huyu anataka kwenda kufanya kazi na mtu mwingine. Sasa kilichonishangaza ni pale ambako hakukukua maongezi ambao inahusiana na hiyo kesi, ili tuone jinsi tutamaliza kwa usalama. Bon, yeah. Basi kutokana na hayo mi nikaona kumbe kama ni hivyo, kumbe ni vyema mie munisaidie tu kutoa zile details zangu zote zenye ziko mu YouTube yako. Nikiongea hivyo kwa maana kusema passport yangu, address yangu, mambo yangu ya taxi, hivyo ni vitu muhimu sana mno, unaelewa? So yeah. Basi kutokana na hiyo na ndo kuachana yangu mimi na Esther Mamy, lakini nilikuwa nategemea kuona zaidi baada ya yeye kuachana na mie. Nilikuwa nategemea kabisa kuona kazi baada ya kazi. Sasa sijui ni kipi kimetokea upande wa pili baada ya yeye kuachana na mimi, kwa sababu niliona hata speed ya kazi imepungua, unaelewa? So sio kitu kizuri kwa kuona mtu mwenyewe amepiga hiyo hatua na ni kama vile anarudia nyuma, atoe kazi igande, sijui nini, ile yote ni biashara. Na ndio maana wakati watu wanafanya biashara lazima maongezi yafanyike, lazima hatua ikamatike. Sasa hiyo vitu vikikosekana hakuna kwenda mbele, ni kurudiaka tu nyuma, ndugu yangu tu. Mimi namtakia tu Esther Mamy kila laheri, aendelee kupambana, pengine Mungu ana ingine njia baada ya yeye kuachana na mimi. Kuna nyingine njia ambayo anaweza kutusua tu na akawa very big star wa hapo kwetu Uvira.
Na ikiwa ghafla kuna msanii ambaye anataka aendeleze njia aliyoikata Esther Mamy, anataka kufanya kazi na wewe ili aweze kupigwa promo, apate namba kubwa YouTube nini, kuanza kuingiza pesa kupitia mitandao, msanii huyu anafanyaje ili kufanya na wewe kazi pamoja?
Ya kwa mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi na mimi, milango iko wazi, lakini ahakikishe anafanya kazi, kazi inamuingizia kipato, and then anajua gisi yeye mwenyewe atazigawa, anazileta kwenye upande wa music ili kazi yafanyike kwenye upande wa kupata numbers. Sio bure ndugu zangu, hizo namba zenyewe mnazionaka kwa kila msanii sio bure. Na juu we ufike kule kwenye unatakiwa ufike, lazima utafute watu wenye banajihusisha na hii biashara. Na hii biashara sio maongezi tu hivi gisi tunakala kumeza, hapana. Lazima ukiwa na kiasi chako, okay, mimi natia hiki. Maongezi yafanyike ndugu yangu, kisha mengine yote utaanza kuyashuhudia upande wa kazi zako zenye utakuwa unatoa videos, audio, yote yale ni biashara. Ni kitu kenye watu wengine hawakoki wanaelewa. Wewe uone, wewe fikiria, wewe kama wewe msanii pale au mimi kama vile msanii, okay, natoa kazi na iposte YouTube, sawa. Baada ya dakika kama 50 vile unakia chungulia kule video deja ishakuwa na ma 200,000. Ni kitu kenye hakiwezekani. 200,000 personnes kwa kusubiria wewe, au 500,000 personnes biko wanakusubiria wewe baada ya saa moja. Kwa hiyo ni nguvu ya pesa natumika hapo, asikwambie mtu. Watu wanaingia madeni ili wapige hizo pesa, yani wapige hizo numbers. Na ndio maana mkataba ile kontra ile juu siku kutaka kutoka kamba iko na wewe mshingo. Pesa zetu hizi tulitumikisha, na ndio maana unakutaka wasanii wengi wanalialia huko Tanzania juu ya mambo ya makontra. Mambo ni mengi sana. Natamani tuandae kipindi kingine kuhusu biashara ya muziki. Hii naomba tu niifupishe kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu yote mwenye iko tayari na anataka kuona kazi zake zinapiga hatua, milango iko wazi, kuja na pesa zako, tutashirikiana moja, mbili, tatu, nne, na utaanza ona maresulta. Ya, ni hayo tu, ila milango iko wazi kwa
Jannick jeezyman, wewe pia ni msanii na uko deep sana kwenye nyimbo za rumba. Kwa nini uchague kuendeleza nyimbo za rumba wakati huo huko huko tulitegemea labda utakuja na ma hip hop fulani hivi za Kinyamwezi, makolabu na wasanii wakubwa wakina Lil Wayne, wakina nani, lakini wewe bado umeng'ang'ania kwenye rumba ambayo ni asili ya Kongo. Kwa nini?
yeah. Swali nzuri, nimependa hiyo swali yako. Kwa nini napenda rumba sana? Kweli bro, siwezi kuficha man. Yaani kabla sijaanza mziki nilikuwa mpenzi wa rap music, nilikuwa shabiki mkubwa sana wa kupenda rap music, na hiyo kipindi nilikuwa nikisikiliza sana wa Marekani huko. So ikafika muda pia nikaanza tamani ni kufanya mziki, na mziki ambao nilianza kuifanya kabla sija switch kwenye rumba ilikuwa ni rap music ya English na Kiswahili. Sasa nilivyobahatika kurudisha mawazo yangu nyuma sana, nikajikuta kama vile bon, mziki wa rap naona kama uwezo wangu wanitoshelezi kabisa nifike kule kwenye nataka kwenye upande wa nani wa rap music. So ilinikuya tu yani kama feelings tu moja hivi. Siku moja niko nasikiliza instrumental ya Kiafrika, nikakuta maneno yanamwangika kwenye ile instrumentale, na moja kwa moja kwa kweli nikaanza penda sana Mama Rumba kwa kweli, siwezi kuficha. Nikaanza penda Mama Rumba. Kwa hiyo hiyo kanirudisha kabisa, nikasema na mimi lazima nikufe niko nafanya rumba. Kwa hiyo tokeo kipindi nikaamua kukuwa mwanamuziki wa rumba.
Jannick jeezyman ni msanii ambaye hatoi ngoma back to back. Ni kwa sababu haupo deep sana kwenye mziki, kwa sababu ya ubize sana wa kazi, au nini kisa kinachokufanya wewe usiachie ngoma back to back?
Kwa kweli umenifurahisha sana. Ni kweli mi siko mtu wa kutoatoa ngoma back to back, sababu bo majukumu ya kifamilia inahusika humo, muda pia inahitajika wa kutosha ili kuhakikisha kazi zinatoka back to back. Hiyo sio kusema kwamba sifanyi, si rekodi, sifanyi, no, no. Mie nikikuwa na energy nzuri na mzuka mzuri nikitoka kwenye kazi yangu ambayo sio haihusiani na music, nikikuwa vizuri na energy nzuri mzuka kama wote, lazima ni rekodi na weka na rekodi na weka na rekodi na weka, na mwisho wa siku nikikusanya hivi unakuta kabisa niko na package ambayo yenyewe kweli imekamilika vizuri. Unaona kaka? Kwa hiyo silali kaka, mi silali, ni swala la muda tu. Muda ndio kidogo ni changamoto huku, inatuyumbisha pia. Hata hali ya hewa sio nzuri kama jinsi nilivyosema hapo awali. Tuna matatizo fulani ambayo inazingua kweli, yani ili tukamilishe vitu vyote kwa pamoja twende sawa. Kwa hiyo muda inahitajika, yani hivyo ya. Ila kazi nzuri zinakuja tu, kazi nzuri zipo tu, ni nyingi mno, zipo. Soon mtasikia baadhi ya kazi, au si?
Umetangaza albamu yako ya Double Click. Hivi Hii albumu imekuchukua muda gani wewe kuifanya? Au pia tungehitaji kujua albamu hii imekuchukua muda gani hadi kukamilika na imegharimu pesa taslim ngapi mpaka kumaliza yote, hata kama hujaiachia?
Ili kukamilisha albamu hii imenichukua miaka 2 kabisa komple ya maisha yangu mie, miaka hizo 2 komple, na imenigharimu kitu cha $6,000 kwa mahesabu ya haraka haraka. Yani siwezi kuficha kwa sababu kuna zingine studio zinazingua mno, yani unalipa lakini unakuja kuta wanaharibu kile ambacho ulikuwa unafikiria. Hiyo tayari ni kosti ambayo inaenda na mai, hauwezi kuipata tena, unaelewa? So iko hivyo, lakini ni kitu ambacho kimenigharimu kitu cha $6,000 kabisa kwa mahesabu za haraka haraka, unaelewa? Yani iko hivyo kabisa.
Na Evan, tulitegemea kumwona Esther Mamy kwenye albamu yako, lakini ikawa tofauti. Tulifikiri labda utamvutia waya ili aweze kumweza kumbless kwa ngoma moja mle ndani kwenye albamu yako, lakini umemwacha, hujamshirikisha. Kwa nini?
Kwenye hii project yangu sijashirikisha Esther Mamy, hapana. Esther Mamy sijafanya collab na Esther Mamy kabisa kwenye hii project. Nimefanya tu collab na wasanii wawili, umoja ni H Baba na mwingine ni rafiki yangu Sarkozy, ni mtu ambaye tulianza naye muziki kitambo sana. Kwa hiyo wanajua vyema safari yetu au safari yangu. Kwa hiyo katika project ambayo nitakuja kuandaa kwa mara ya pili, ndio nitahakikisha kabisa nashirikiana na wasanii wapo nyumbani ambao wenyewe wanatakiwa pia waoneshe maujuzi yao na nguvu zao kwenye project ambayo nitakuja kuiandaa kwa mara ya pili. Hii ngali yangu ya kwanza, identity yangu mimi ya kwanza, uwezo wangu mimi inakuja hivi karibuni, mtasikia, unaelewa? So yeah, kabla tujafunga kipindi naomba niseme big shout out sana kwako presenter Matty Amisi, heshima zako mzee, tunakufuatilia, tunafuatilia na vyote unavyovifanya, unafanya vizuri sana kwenye upande wa kutangaza mziki wa kwetu Kivu. Hongera sana. Tunahitaji muwe hata watu wa 10, 20, 30 ili kazi ya Uvira iende mbele. Tusibakilie tu kusapoti wasanii 2, 3, 4, no. Il faut batangazaji bakwe ba mingi, na wanamuziki pia wakuwe wa mingi, tuone mabadiliko, tufanye ma competitions za huku na kule, ili kesho au kesho yake tuanze alikana. Leo huyu anakuja kupiga concert Ulaya, kesho ule anakuja kupiga concert Ulaya. Ni kitu kenye tutafarijika sana, na ningeomba sana kama kuna watu wenye wana kiu na nia ya kujaribu kuleta mafanikio, yani ya kuchangia kiasi fulani kwenye upande wa kuboresha burudani nyumbani, please tuungane, tuungane. Hiyo ni kilio yangu mie kama mimi Jeezyman. Tuungane, tuwe wengi, tuwe wengi ili na sie kesho tujipige, tumuone Ashiliana anakuya, tumuone Mr. Gave, tumuone Professor Mairo na wengine wote. Itakuwa ni shangwe na furaha kwa sababu ni faida ya kupale kwa hata kwa wale wengine wanamuziki wenyewe watakuja kufuatilia kwenye wababu walifinyanga. Kwa hiyo hiyo ni kiu yangu mimi. Bon, kama kuna mwingine anaweza kujitokeza na mwingine anatafuta, mwingine anajitokeza, tunaungana kujaribu kabisa kuweka sanaa ya hapo kwetu inakuwa na nguvu sana. Kama gisi mshashuhudia miujiza yangu mbili tatu ambayo nilibahatika kuonesha kwa Esther Mamy, na sipendi bakiletu kwa Esther Mamy, nitapenda iwe ya batu bote, sawa, pale tu ambako watu watajitolea kutia mkono wa kubariki vipaji vya Kivu. Kwa kweli hata nikikufa nitafurahi sana. Mimi sitakuwa, kwa sababu nitakuwa nimeona kile kenye nilikuwa nafikiria. So hiyo huyo ni mimi, sijui wengine wanawaza aje.
Na hata kwenye upande wa kutangaza mziki lazima formule ibadilishwe. Formule lazima ibadilishwe. Batangazaji wote washirikiane, kazi yafanyike ili kweli mtu akikuwa na nia ya kupromoti kazi zake, au yani tuwe na kituo cha kupromoti kama gisi naona maendeleo ya SEJE Media ni kitu kizuri sana. Mi napenda kwa sababu ni ya maendeleo ya batu bote, kwangu, kwa watu wenye biko nyuma yetu na wenye walitutangulia kama watakuwa na nia. Bon, tunapenda vitu kama vile kwa kweli. Mimi nina kiu na ile kiu yangu bado hayaisha. Kuna siku tu mtaona ma surprise fulani fulani hivi. Kwa hiyo tuko kwenye mapambano, ndoto ni ile ile bila matatizo, au sio? Ila asante sana kwa watu wote ambao wenyewe wanaendelea kutufuatilia kwenye upande wa mambo burudani. Naitwa Jannick jeezyman, natokea Uvira, naishi Norvege, au sio? Tuko pamoja sana. Hey, I like your boy. Peace and love.
Safi sana. E bana, tulikuwa na Jannick jeezyman ambaye ni Mkongomani anayefanyia kazi yake ya muziki Norvege. Kama nilivyokuambia, kipindi Matty na Wasanii hakijali umbali wa msanii, sehemu yoyote unaweza kuja na kuambia mashabiki wako popote ulimwenguni kile kitu ambacho ulijisikia kuwaambia. Karibu sana, unaweza contact Matty Hamisi au contact SEJE Media kuweza kukusaidia kukufikishia ujumbe wako kwa mashabiki wako popote walipo ulimwenguni. Karibu sana.